Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Asha Yummy, na leo tumepika biriani ya Kiswahili, biriani tamu sana, simple na ni rahisi kupika. Nimetumia vitunguu vyangu kama vitano, nimevikatakata, nimekaanga vitunguu kwenye sufuria tu kawaida. Baada ya kupiga rangi ya brown kama hivyo, nimepunguza kidogo, tutakuja kuvitumia kwenye kupambia biriani yetu. Basi nimeweka na kitunguu saumu baada ya vitunguu vyangu kubadilika rangi kama hivyo. Hivi nilivyopika, mtu yote anaweza akapika, ni simple biriani yake na utapenda. Na hivi vitu lazima utakuwa navyo nyumbani. Ukiwa na vitu hivi ninavyotumia, basi na wewe unaweza ukafanya biriani yako simple. Nimetumia kuku kidari, yani kuku wa steki yule kidari kimoja kikubwa nimekatakata. Alafu nimetumia na tangawizi mbichi hapo kijiko kimoja, nitaweka kijiko kidogo cha pilipili manga, nitatumia karipoda au binzari ya manjano, unaweza katumia kijiko kidogo vile vile. Nitaweka na huyo mchanganyiko wa mdalasini wa unga pamoja na binzari nyembamba kijiko kikubwa kimoja, nitaweka na hiyo pilau au biriani masala kama hiyo, ambayo hiyo sasa ndo inaleta testi zaidi katika hii biriani yetu na inamaliza mchezo mzima wa biriani. Kama umeona hapo nimetumia kijiko kimoja, kwa hiyo vitu hivyo ndio nilivyotumia mimi spice zangu. Unaweza kutumia spice ambazo mwenyewe unapenda, ukaongeza, ukazidisha, lakini hii iko simple sana na ni rahisi kupika. Nimeweka chumvi, una huyu kuku wetu kama hapo amekolea viungo mashallah na vimepikika vizuri. Sasa mimi nimetumia nyanya fresh mbili tu kwa sababu biriani yangu sio nyingi, ni simple tu. Basi nimezisaga katika blender kama unavyoona hapo, nimeweka yale maji, nimetumia tu maji sikukisia, nikasagia zile nyanya, nimeweka humo. Nitaweka na tomato paste kijiko kimoja, unaweza kuweka hata viwili, we mwenyewe utakavyopenda. Baada ya hapo nitaacha uchemke mpaka iive ile nyanya, vitu vyote viive vizuri, na hapo kila kitu kiko tayari. Weka ndimu ama limau kijiko kimoja, weka na maziwa ya mtindi vijiko viwili. Hii mtu yote hata bachelor anaweza akaipika biriani hiyo akiwa nyumbani kwake. Kama unavyoona tayari rosti limekamilika mashallah, ni tamu sana. Weka pembeni, liache liwe zito zito. Hapo litajishika, litakuwa zito. Tutakuja kupambia katika biriani yetu, wali wetu. Meka maji jikoni, utajaza maji kwenye sufuria, utaweka mafuta vijiko viwili, utaweka na chumvi, utaweka star, utaweka hiliki pamoja na pilipili manga, vitu vizima vizima. Unaweza kuongeza na vitu vyako ambavyo mwenyewe unapenda vizima vizima. Ukiwa na karafuu pia unaweza ukaweka. Basi hapo niliweka mchele wangu, nikauosha, niliuweka na chumvi, alafu nikauosha, ndo huo hapo nimetia humo katika sufuria baada ya mchele kuchemka. Tena ukae hapo hapo uangalie wali wako usije ukaja ukaiva, uive nusu tu. Kama hapo unavyoona unatakiwa uive kama hivyo. Ukiona tayari kidogo, unaona mimi naonyesha hapo umeanza kushikana kwa mbali katika mwiko, basi ujue wali wako upo tayari. Kamwage maji, anza kupanga wali wako wa biriani. Nimeweka wali chini ya sufuria, nimechukua food color rangi ya manjano, nimetia maji, ndio hiyo naanza kupambia biriani yangu. Hapo sasa naweka na rojo langu, si lazima, unaweza ukaweka ule wote wali chini na rojo ukaleka juu, au rojo likawa chini wali ukawa juu, lakini ukipanga kama hivyo unapata kuingia testi vizuri na unakuwa na mwonekano mzuri. Basi nimeweka hivyo, nimeweka rojo, nimeweka wali juu, nimetia mafuta, alafu unaweka tena ile rangi yako ya manjano. Urangi unaweza ukachagua unayopenda, manjano, orange na kadhalika. Alafu unapanga tena rosti yako, si umeona ile rosti imeshikana vizuri mashallah, ninanukia sana hapo. We acha tu. Hapo sasa naweka mafuta, unaweza katumia na samli, lakini mimi naipika kienyeji kabisa, biriani yetu ya Kiswahili, mtu yote anaweza akapika biriani hiyo. Sio lazima utumie samli. Basi kama unavyoona hapo, utapanga kama hivyo.
Lakini kama utapenda mwenyewe kupanga unavyopanga, basi haina shida. Natupia mwisho kabisa vile vitunguu vyetu, tafunika, tutaweka moto mdogo mdogo kwa dakika 10, yani moto mdogo mdogo tu. Hapo tunamalizia kuweka ile rangi ili tukija tukipakua tupate mchanganyiko wa rangi nzuri wa biriani yetu. Biriani yetu ni tamu sana, ladha imekolea vizuri mno. Basi utaweza kuweka foili ama utaweka gazeti ama vyovyote unavyofanya. Basi baada ya dakika 10 biriani tunapakua. Mashallah, biriani ni tamu, testi yake ni tamu. Unaweza katumia kuku yoyote, sio lazima kuku vipande nilivyotumia mimi. Lakini bwana, hii biriani, wachana nayo. Ni biriani simple ya kienyeji lakini nzuri sana. Mashallah, tena ni tamu sana sana sana. Kama unavyoona basi jinsi ilivyopangika rangi zake, wali wake umeiva vizuri, mchele umenyoka vizuri. Tena hapo ni wewe tu kula na pilipili unazopenda. Asanteni, msiache kusubscribe, msiache kulike, na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Biriani yangu iko tayari. Weka komenti yako hapo kama umependa. Shukran, bye guys.